Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wasallam baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ba'd. Ma'ashara al-ikhwa wal akhawat, tahiyatan tayyibatan mubarakah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea ndugu Islam na darasa yetu hii ya mwezi Ramadhani, na leo bado tunaendelea darasa yetu ya zaka. Kama nilivyokuambia, zaka ni mambo mengi, lakini pamoja na hayo sisi tunaangalia yale mambo ambayo ni muhimu muhimu, na mengine yatakayojitokeza mtu atakuwa alikuwa hayajui atauliza kwa wenye kujua. Kwanza leo nilikuwa nataka nifanye darasa za biashara, lakini tena inshallah naona kuna masala tumeacha bora tumalize, halafu kesho itakuwa zaka biashara na itakuwa ndo darasa ya mwisho katika mambo ya zaka. Jana kwanza kuna kitu nilikuzungumzieni, nikakwambieni kuna kitu kinaitwa rikaz. Rikaz nikakwambieni ni yale kama kasiki ambayo kwamba yanakutikana chini ya ardhi yamezikwa, ambayo kwamba ndani yake mnakuwa na mali ya watu wasiokuwa Waislamu, mara nyingi mambo ya tangu enzi ya kijahilia, kwa sharti kwamba kunakuwa na alama mule ambayo kwamba inaonyesha kwamba hii si ya Waislamu. Kwa hivyo hii hukumu yake kama nilivyokuambieni ni kama mali ya ngawira, inagawiwa mafungu matano, moja anapewa maskini. Lakini kuna kitu ambacho kwamba sikumalizia jana, kwamba je, ikiwa hii mali ambayo kwamba imeonekana chini ya ardhi, kama ni dhahabu au pesa zimetiwa kwenye kasiki, kwenye chombo, zikakutikana katika ardhi, ikiwa hakuna ndani yake alama kwamba mali hiyo ni mali ya washirikina, nini hukumu yake itakuwa? Kwa hakika mara nyingi ukipita katika vitabu vingi utakuta kwamba nakwambia hii itakuwa hukumu yake ni hukumu ya kitu cha kuokota, kitu mali ambayo kwamba imeokotwa. Lakini kuna mambo ya kufahamu kwamba ikiwa mali ya namna hiyo, yani imeonekana mali katika ardhi na hakuna ndani yake alama kwamba ni mali ya ushirikina, basi kwanza itatazamwa ikiwa imeokotwa katika ardhi ya mtu mwenyewe, na ardhi yangu mtu kuiona ile hukumu ile ni mali yangu mimi mwenyewe, mali ya mwenye ardhi. Umefahamiana? Iko na shamba lako pahala unalimiliki, ikakutikana kasiki namna hiyo, basi ni yako wewe ambayo kwamba unamiliki ile ardhi. Hata ikiwa kuna watu wanadai pengine kama babu yetu watatu wanne alikuwa ndo kaeka hii mali, madamu hakuna ushahidi. Ikiwa kuna ushahidi kama maandiko, taban ikiwa na karne nyingi itakuwa hakuna ushahidi wa watu. Tumefahamiana eh? Lakini ikiwa kuna ushahidi wa maandiko, basi itakuwa ni wenyewe ni wale ambao kwamba wana ushahidi huo. Hakuna ushahidi, basi mwenye ardhi mwenyewe ndio mali yake. Je, imekotwa katika ardhi mubaha, ardhi ya ardhi pengine si ya mtu yeyote huko, hii ndio hukumu yake, ni hukumu ya kitu kiokosi kilichookotwa. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo mwenye kuokota namna hiyo ataitangazia kwa muda mwaka mmoja, akitokea mwenyewe na alama zake akitoa kamili, basi itakuwa ni mali yake atakuwa mwenyewe. Hakutokea ndio itakuwa ni ya huyu mwenye hii mali aliyoipata. Sasa twende katika kidogo tuingie pesa, zaka za pesa. Zaka za pesa kama tulivyosema ndio zaka ile ile ya dhahabu na fedha, ni sawa sawa. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kwamba hatukizungumzia nacho, inaweza kutokea pesa ni karatasi. Na siku hizi pesa ni makaratasi yenyewe kwa dhati, ile pesa yenyewe haina zaka ile karatasi, lakini kwa sababu kiwango chake ni kiwango cha dhahabu, yani imewekwa dhahabu katika benki ikachapishwa ile pesa, ndio maana tunatolea zaka. Sasa kuna kitu hapa kinaweza kujitokeza. Namna gani? Naweza nikawa leo na riali 1000 kwa mfano, Riali 1000 hii inanunua gramu 85 za dhahabu. Kwa hivyo ina maana tayari hii imefika kiwango cha pesa cha zaka. Mfahamiana eh? Na gramu na riali 1000, na riali 1000 hii inaweza ikanunua gramu 85 za dhahabu au 595 za fedha. Kwa hivyo tayari riali 1000 hii tayari imeniwajibikia kuitolea zaka kwa maana hiyo. Lakini mambo yakabadilika, imekwenda hapa mwanzo wa mwaka ndio nimepata pesa hii, 1000. Nimekaa nazo mpaka mwisho wa mwaka zile pesa. Lakini kule mwisho kulipofika kule au karibia kule, dhahabu imepanda bei, yani 1000 haziwezi tena kununua gramu 85. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo hapa ina maana mimi zaka imeniangukia, sitoi tena zaka. Tumefahamiana hapo? Mwanzo nilipata kiwango kamili cha zaka, mwisho kiwango kimepungua. Maana inayozingatiwa si hii pesa ya makaratasi, inayozingatiwa ni ile dhahabu. Pesa hii ikiwa inaweza kununua dhahabu kiwango cha gramu 85, ndio tayari zaka imewajibikia katika hii pesa. Kwa hivyo mwanzo ilikuwa inaweza kununua, lakini kufika mwisho kwa mwaka sasa hivi watu wa zaka wameshafika au ushakaribia, hakuna tena. Taban ikichange baada ya wakati ushaingia wakati wenyewe na nini, itakuwa zaka ilikushakuwajibikia, lakini haujafika uzuri ule wakati tayari ile zaka, ile pesa ikapungua thamani, dhahabu ikapanda, ikawa pesa ile haiwezi tena kununua gramu 85 za dhahabu. Kwa hivyo hapa sitotoa zaka, badala yake nitaanza haul jadid, yani mwaka mpya, nitasubiri tena mpaka nipate kiwango. Kiwango kikifika nitaangalia tena mwaka unaokwenda. Nafikiri imefahamika hapo. Lakini kuna masala wakati mwingine, mwanzo nilikuwa na kiwango kamili, katikati kimepotea, mwisho nikapata kiwango kamili vile vile. Hapa utatazama, je, huyu mtu aliwahi kutoa zaka huko nyuma? Ndiyo, aliwahi kutoa zaka, kwa hivyo atatoa zaka sasa. Hapa inazingatiwa ni ile mwanzo na mwisho, mwisho wa mwaka ule. Mwanzo na kiwango kamili, katikati kimepotea, kimepungua, mwisho kimekuja sawa sawa, nitatoa zaka. Umefahamiana? Isipokuwa ikiwa hujawahi kutoa zaka, basi hutotoa zaka tena, utaanza pale mara ya pili pale ulipopata kiwango kamili, utaanza tena hesabu mpya pale. Masala kidogo kwa watu wengine inakuwa inabaisha, lakini inshallah atakuwa anahitaji atauliza tu. Halafu kuna kitu anaita zakatul faida, zaka ya almustafad. Mtu amestafidi kitu katika maisha yake, kagaiwa pesa, kagaiwa dhahabu, kagaiwa mali yote ile ambayo ya kutoa zaka, tuseme ina thamani ya nini, kagaiwa au karithi, mfahamiane, katikati ya mwaka tuseme umerithi. Kwa hivyo mali ile ikiwa ndio unayo ile tu utahesabia mpaka ifike mwaka mmoja kwa siku nyingine, lakini kama una nyingine utaiongezea, utaunganisha na utatoa zaka. Yani leo wewe ulikuwa na kiwango chako cha pesa tayari kimefika katikati hapo, umerithi mali kutoka mzee wako, yote tuunganisha, au umegaiwa, yote tuunganisha, au umepata yote, hii inaitwa zakatul faida. Lakini katika huku kuunganisha, katika hii zakatul faida kuna mambo uyazingatie. Lazima hivi vitu viwe ni katika jinsi moja. Yaani kwa mfano mimi nina pesa za zaka, lakini hapa katikati nimepata faida ya kugaiwa zakatul faida, yani mustafad, nimegaiwa mbuzi. Siunganishi pesa na mbuzi, wala pesa na dhahabu, wala pesa samahani, wala mbuzi na dhahabu, wala mbuzi na fedha. Siunganishi vile, jinsi mbili tofauti. Mbuzi wenyewe afike kiwango, nitatulia zaka, na hii pesa zifike kiwango, nitatulia zaka. Huunganishi hivi, eh? Zinaunganishwa ni pesa, dhahabu, pesa, Kwa mfano aina zote za pesa, una riali na dola na shilingi zote unganisha, ni sawa sawa, kitu kimoja hicho. Una pesa na dhahabu na fedha na vitu vya biashara dukani, vyote ni kitu kimoja, vyote tuunganisha hivyo. Ikiwa pesa yangu ni kidogo na dhahabu kidogo na fedha kidogo na vitu vya biashara kidogo, nikiunganisha nafika kiwango cha zaka, basi tayari natoa zaka 2.5 katika 100, yaani unagawa kwa 40. Halafu ng'ombe na nyati, nyati ni sawa kwa nyati pia unatoa zaka nyati, Mwenye kufuga nyati, kama mtu anafuga nyati anao, anatoa zaka. Nyati ni hukumu ya ng'ombe. Mfahamiana? Kwa hivyo nyati na ng'ombe unaunganisha, na ng'ombe wawili na nyati watatu tayari zaka hapo. Fahamiana? Aina tofauti za tende, aina tofauti, na khalasi sijui na khnezi na kitu gani na kitu yote unaunganisha, unatolea zaka vile vile. Halikadhalika nafaka aina tofauti, na ningesema nafaka inaingia mpaka, yani mpaka mchele unaingia wote. Umefahamu? Hizi zina pia zinaunganishwa vile vile, kama ikiwa ninayo hii nikapata na hii, utaunganisha namna hivyo. Kwa hivyo haya ni masala ambayo kwamba tumekusudia kutoa tanbihi, lakini kuna masala nyingine kayataja mwenye kitabu Al-Mu'tamad, shekhe wetu ndugu yetu Al-Mi'wali. Nimependa hapa pia, nayo ni mazuri, ni muhimu pia kuyafahamu. Kuna masala ya mahari. Mwanamke kaposwa, kapewa mahari, je, zaka yake kuna namna gani? Mahari akina dada sikiliza nzuri, maana yenyewe ndio mnapewa mahari hapa. Mnapewa mahari nyie na watoto wenu wanapewa mahari. Kwa hivyo hayo mwajue vizuri. Mwanamke kama kaposwa lakini hajaolewa, lakini mahari kishapewa, hatoi zaka, anatoa zaka yule mume alikuja kuposa. Fahamiana? Yaani kaposa kapeleka mahari, hajaoa, zaka ni juu ya mume ambaye kwamba katoa mahari, kwa sababu haya mahari bado si haki yake mwanamke. Wakati wote ile akiamua kama ndoa, basi ana mahari yake anarejeshewa. Kwa hivyo hiyo ni hali moja. Hali ya pili, iwe tayari kaposwa na kaolewa, kapewa mahari. Hapa inakuwa zaka ni juu ya nani? Mwanamke mwenyewe sasa, na ataanza hesabu kuanzia siku ambayo kwamba kaolewa, ile akdi imefanyika siku ile, ataanza kuhesabu pale, kwa sababu kuanzia pale ndio tayari amestahiki yeye kupata mahari yake. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo kama kishapewa mahari yake mwenyewe au akdi imesha nini. Sasa kuna hali nyingine, kafanyiwa akdi, tumefahamiana eh? Lakini mahari hajapewa bado, yale mahari hajapewa. Hapa hukumu yake ni hukumu ya deni. Mahari haya inakuwa hukumu yake ni hukumu ya deni, yaani huyu mwanamke hapa ndiye mwenye kudai na mwanamme ndiye mwenye kudaiwa hapa. Kwa hivyo hapa atatazama huyu mwanamme katika sharti mbili zile zile, hal huwa wafiyun mali, je, ana kawaida ya kulipa huyu au anapiga chenga huyu? Je, anacho au ni muflis au ana kitu kama filisika? Ikiwa ana sifa mbili hizo, yani ni wafi, ana kawaida ya kulipa na mali na kitu anacho, si muflis, basi mwanamke ataanza kulipa zaka ya mahari yake. Ikiwa huyu mwanamme hana au anacho lakini mpigaji chenga, basi hatolipa zaka mpaka atakapoyapata mahari yake, atalipa zaka ya mwaka mmoja. Nafikiri hapo imefahamika. Kwa leo naomba niishi hapa, insha Allah tabaraka wa taala. Kesho tutakwenda katika zaka ya biashara, na itakuwa ndio masala ya mwisho, masala ya zaka. Tutakwenda tena insha Allah tabaraka wa taala maudhui nyingine. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.